Kwenda Benjamin Mkapa. Ni lazima na sisi tuoneshe na kutambua thamani yao kuwapelekea Simba katika maeneo yao. Kwa hiyo kispika rasmi kitazinduliwa Buza kanisani. Maandalizi yameshaanza, vikao vimeshaanza. Kama ambavyo mnajua Simba ni watu wa kuplan mbele zaidi. Kwa mipango yote inakwenda vizuri, tunakwenda kuizamisha Buza siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Mnakaribishwa. Yes, kuelekea katika kilele cha siku ya Simba, tungependa rasmi hii leo kuitangaza timu ambayo tunakwenda kucheza nayo katika siku hiyo. Tunacheza na bingwa kutoka taifa la Zambia kwa maana ya Power Dynamos. Tumezingatia vitu vingi vya msingi, tumezingatia mahitaji mengi ya kiufundi, lakini tumehitaji kupata ladha ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Power Dynamos ndiye ambaye atawakilisha Zambia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye tutacheza naye siku ya tarehe 6 kwenye kilele cha tamasha la Simba kwa maana ya SIMBA DAY. Kuhusiana na burudani, wasanii, tutakuwa na wasanii wa ndani pamoja na wasanii wa kimataifa, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunaachia msanii mmoja mmoja ambaye tunakwenda kushirikiana naye katika siku ya tamasha letu. Lakini kwa wasanii wa ndani, pasina shaka watoto wa nyumbani wote hawatakosa siku hiyo. Hapa namzungumzia Captain Tundaman, atakuwepo kwa ajili ya kuwaburudisha wanasimba wenzie. Tunamzungumzia Meja Kunta, mtoto wa nyumbani, atakuwepo kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba wenzie, lakini vile vile atakuwepo Whozu kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba wenzie, na wengine tutaendelea kuachia siku moja baada ya mwingine, ikiwemo msanii mkuu wa siku ya tukio letu. Cha mwisho ni kuhusiana na kiingilio ama viingilio, na hapa kumekuwa na interest kubwa zaidi, watu wakitaka kufahamu viingilio vitakuwa kiasi gani katika siku hiyo. Sisi tuseme tu kama Simba Sports Club, pamoja na ukweli ya kwamba tunahitaji fedha kupitia tamasha la SIMBA DAY, na ndio kazi ambayo tumepewa sisi management kuitafutia Simba fedha kwa ajili ya kujiendesha, lakini ukweli ni kwamba lazima tuzingatie na kujali maslahi ya watu wetu. Ubora wa tamasha na ukubwa wa tamasha ni tamasha kuwa na watu wengi ndani ya tamasha hilo, na ndio maana tunafanya kazi kubwa kutafuta watu kama CRDB kwa ajili ya kuja kutusaidia kuendesha matamasha kama haya. Hii inatusaidia kuwapa wepesi zaidi mashabiki wetu waweze kumudu viingilio, waweze kuja uwanjani. Pamoja na ukweli ya kwamba tunahitaji fedha, lakini kikubwa zaidi tunahitaji wanasimba wapate furaha siku hiyo. Tunahitaji wanasimba waje kwa wingi siku hiyo. Rekodi yetu mwaka jana tumejaza uwanja saa 7 kamili mchana. Rekodi yetu mwaka huu tunataka kujaza uwanja saa 6 kamili mchana. Na kwa wanasimba hilo linawezekana, wala hakuna shida hata kidogo. Ndiyo maana tumeweka bei ambazo Simba tutapata faida, lakini kama haitoshi wanasimba watapata burudani. Sisi tunajali zaidi furaha ya wanasimba, tunajali zaidi maslahi ya wanasimba. Na hili tamasha sio la Mohamed Dewji wala sio la Try Again wala sio la Kajuna. Hili tamasha ni la wanasimba, hili ni tamasha lao, ni SIMBA DAY. Kwa hiyo lazima tuweke viingilio ambavyo wanasimba watakwenda kunufaika kwenye tamasha hilo, kiingilio ambacho kila mwanasimba atamudu kuingia na kwenda kuifurahia Simba yake. Hii ni sikukuu, sikukuu kila mtu anatakiwa kufaidi. Ndio maana Waswahili wanasema mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Yaani siku ya sikukuu ndio siku pekee ambayo kila kiumbe kinahitaji kufaidi, na siku ya SIMBA DAY ndio siku ambayo kila mwana Simba anahitaji kufaidi. Kwa hiyo tumeweka viingilio ambavyo tunaamini kila mwana Simba atamudu kuingia uwanjani na kuja kuifurahia Simba yake. Naomba mzigo kibegi.
Tusimame sio? Unikabidhi.
Jamani, namkabidhi rasmi Ahmed Ali
Rabbaika.
vitendea kazi. Sasa humu ndani inabidi hiki kibegi kimepeleka jezi mlima Kilimanjaro. Lakini humu ndani ya hiki kibegi pia kuna shughuli nzito ya wiki ya Simba. Ukiamua unaweza kuonyesha.
Nionyeshe eh?
Nionyeshe.
Au twende mlimani.
Twende mlimani tena.
Bana, hivi ndivyo viingilio vya Simba Day. Dunia ione. Mmeona? Picha toke vizuri. Kibegi cha kwanza kilizima tamasha. Kibegi cha pili kinakwenda kuzima roho za watu. Hivi ndivyo viingilio vya Simba Day.
Ubeo.
Hiyo
Display.
Hiyo hiyo logo.
Yeah, you need to Yeah. Yeah.
Bana, mmeviona viingilio vyetu eh? Nitawasomea. Tukae. Tukae hivi sauti isikike.
Isikike.
Kama ambavyo nimeeleza dhana nzima ya Simba Day kwamba ni tamasha la watu, na sisi kwenye Simba Day hatutegemei kumaliza shida zetu zote. Simba tuna shida kwa sababu ni klabu ambayo ina mahitaji makubwa, lakini hatutegemei kuwakamua watu kwenye tamasha lao ili tupate fedha. Tunatafuta fedha katika maeneo mengine, lakini furaha ya wanasimba lazima tuizingatie zaidi. Kwa hiyo tumeweka viingilio ambavyo wanasimba watavifurahia na Benjamin Mkapa itajaa. Mzunguko ni shilingi 5,000. Huu 5,000 ndiyo kiingilio ambacho tumekuwa tukikitumia hata katika mechi za ligi kuu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hatujafanya mabadiliko yeyote katika eneo hili. Hiki ndicho ambacho wanasimba wamekizoea, pamoja na ukweli ya kwamba gharama za maisha zimepanda na gharama za kuendesha vitu vimepanda, lakini haijapanda peke yetu kama Simba, hata mashabiki wetu vile vile gharama zimewapandia. Kwa hiyo ni lazima tuwapunguzie machungu. Tumewekea shilingi 5,000 mzunguko, eneo ambalo linakaliwa na watu 45,000 pale Benjamin Mkapa. Tumewekea kiingilio hiki ili mradi waweze kuja na kuifurahia Simba yao. Lazima tuelewe ya kwamba kuna mtu katika mwaka mzima huwa anasubiri Simba Day tu ndo aje Benjamin Mkapa. Ukimwekea kiingilio cha kausha damu, huyu mtu hatoweza kuja uwanjani, utakuwa umemkatili roho yake. Simba hatuna ukatili wa hivyo, tumewekea viingilio vizuri ili wanasimba waje waione Simba yao. Hii ni siku ya wanasimba, na hapa hatutafuti hela ya usajili. Usajili tumeshafanya kwa fedha za Mo na Try Again na fedha za Simba. Wachezaji babu kubwa tumewaleta kwa signing fees kubwa kweli kweli. Kwa hiyo hapa tunatafuta hela nyingine tu za kumwagilia moyo, na wala sio hela za kusajili wala za kuvunja mikataba ya watu ili tuwalipe. Tuliovunja mikataba yao tumeshawalipa, wapo kwao hivi sasa wanakula maisha. Simba tunakwenda kwenye Simba Day kwa shilingi 5,000. Machungwa ni shilingi 10,000. VIPC ni shilingi 20,000. VIPB ni shilingi 30,000. Yaani kwa shilingi 30,000 haki ya Mungu. Sio na huruma, 30,000, 30,000 unakwenda kumuona Kramo. Sijui mnamjua? Waulizeni watu wa Uturuki, wanafurahia burudani yake huko mazoezini. Kwa shilingi 30,000 Unakwenda kumwona Jose Luis Miquissone, mchezaji kutoka Al Ahly. Nani anaweza kununua mchezaji kutoka Al Ahly? Kwa shilingi 30,000 unakwenda kumuona Onana. Wachezaji wa mpira, sio mchezaji anakwenda kuimba baba mimi nataka bwana. Hawa ni wachezaji wa boli wanakwenda kucheza mpira siku hiyo. VIPA ni shilingi 40,000. VIPA pale unakaa kibosi kwa shilingi 40,000 unakwenda kumuona Kibu Dennis ametoka Dubai. Hey, tuna hatari sana. Platinum ni shilingi 200,000. Platinum ni shilingi 200,000. Kwa Platinum unapata usafiri kutoka Hayat kwa escort mpaka uwanja Benjamin Mkapa. Unaingia Benjamin Mkapa, unaangalia burudani ya mnyama, unatoka zako Benjamin Mkapa, na ukiwa uwanjani unatafuna vyakula safi, kuku na nini, unakula unashiba, huku unapata burudani na kumwagilia moyo kupo. Alafu shughuli ikiisha, unaingia kwenye chombo, unarudi zako Hayati, unachukua usafiri wako, unarudi wapi? Nyumbani kwako. Yani umeenjoy kweli kweli kwa shilingi 200,000. Na hapa kwenye Platinum ningependa kusisitiza jambo moja kwa wale wote ambao wana uhitaji na tiketi za Platinum, waanze kuweka booking mapema. Pale kuna siti 170 pekee, ni siti chache kweli kweli. Kabla hatujafungua zoezi hili, hatujatangaza hapa leo, tayari watu wengi walishaweka booking pamoja na kulipia. Kwa hiyo anayehitaji tiketi ya Platinum siwatishi, lakini hazipungui siku mbili tatu, tiketi hizi zitakuwa zimeshakwisha. Lakini vile vile kutakuwa na jezi mpya ya mnyama kwa shilingi 200,000 yako, na nusu ya fedha itakayopatikana kwenye Platinum inakwenda kwenye kampeni yetu ya kuchangia ujenzi wa wodi ya mama na watoto Muhimbili pamoja na Zanzibar. Nimesahau? Hatujamaliza. No, naomba hiyo. Tutafanya kampeni babu kubwa sana, na mnajua Simba huwa hatunaga shughuli ndogo. Linapokuja jambo letu huwa tunawehuka, huwa tunaikamata nchi nzima na kufanya kampeni zetu. Na ningependa kuwaomba matawi yote nchi nzima katika mitaa yao, tunaning'iniza vile vitambaa vyekundu na vyeupe juu, yani kila mtu atakayepita aone na ajue kwamba Simba wana jambo lao. Kwa wale watu wa mitaani mitaani wanajua kukiwa kuna shughuli huwa tunaning'iniza vitambaa juu kule ili kuonesha kwamba kuna kitu kinafanyika hapa. Unafunga kutoka mstimu mmoja kwenda mstimu mwingine, unaning'iniza pale vitambaa vyekundu. Lakini vile vile kutakuwa na siku maalum ya kutembea Dar es Salaam nzima kwa ajili ya kubandika kwenye ukuta mbalimbali, kwenye mistimu, kwenye madaladala na kwenye magari ya watu binafsi stika hii inayoonyesha Simba Day. Kwa hiyo tukikuta njiani na gari yako tunakusimamisha, tunabandika stika pale, wewe ujue kuna Simba Day na watakaoona gari yako wajue kuna Simba Day. Hiyo ndiyo Simba Day. Kila mtu anatakiwa ajue, hata mtoto ambaye yuko tumboni ajue kuna Simba Day tarehe 6 ya mwezi wa 8. Sana sikia. Na mwisho kabisa ni mtambo wa kazi, kispika. Kitafanya kazi yake kama kawaida. Una nusu sio eh?
Endelea.
Nikitembeze nchi nzima.
Tembeze nchi nzima. Hadi mlima Kilimanjaro.
Hadi mlima Kilimanjaro. Wanacheka hatujafika juu, lakini tukaambia mlima si upo? Tutapanda tu. Kispika ndiyo kampeni yetu kubwa zaidi. Kispika kimekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye kujaza Benjamin Mkapa. Imejaza Benjamin Mkapa kwenye Simba Day pamoja na michuano yote ya kimataifa ambayo Simba tumekuwa tukishiriki. Safari hii kispika kinarudi tena mtaani na kitaanza kazi tarehe 1 mwezi wa 8 Buza kanisani, kwenye kuita wanasimba twende tukaujaze Benjamin Mkapa. Niwaambie tu wanasimba, kampeni yetu namba 1 Ni kwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa pasina kificho. Juzi kila mmoja ameona mipango imedoda, watu hawajaenda. Simba tunataka kuonesha dunia kwamba kwa vitendo Simba Benjamin Mkapa kwetu ni uwanja mdogo mno. Tunakwenda kujaza mapema saa 6 kamili, Benjamin imejaa, kila mtu ana eneo lake, anakula burudani pale akina Tundaman. Kwa hiyo wana Simba, kispika kitatembea Dar es Salaam nzima, tunaanzia Buza, tunazunguka maeneo yote kuhakikisha kwamba kila mwana Simba, kila Mtanzania anapata taarifa ya uwepo wa kispika na uwepo wa Simba Day. Usipange kukosa. Jambo la msingi na la muhimu zaidi kwa wana Simba, na hili ndugu zangu waandishi wa habari, niwaombe mtusaidie kuwaambia kwamba wanunue tiketi mapema. Hilo ndo jambo la msingi. Siku